Mtazamaji wa Thamarat TV, kupitia kipindi kizuri kabisa cha Angazo la Burudani. Leo hii tumekuletea Fadhil Fukhair Masanza ambaye anafahamika sana kwa kaswida yake Anayo Alama au Amina Kalea. Lakini leo hii kitu ambacho kimetuleta hapa nyumbani kwake ni jambo fulani tofauti kabisa. Kikubwa ni mambo matatu ambayo tutaweza kuyazungumza. Kwanza kabisa tutaweza kuzungumzia kuhusiana na tamasha la Baitul Halal, lakini pia tutaweza kugusia pia tatizo zima au swala zima la tuzo hizi za kaswida kategori tofauti tofauti, lakini pia kile ambacho tunakiendea au kile ambacho kiko mbele yetu ambao ni uzinduzi wa album ya Mianga kutoka kwake Suleiman Munta. Fadhil Fukhair Masanza, asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za siku nyingi.
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Tumeona umekuwa kimya sana kwa muda, kwa sababu mara ya mwisho tuliweza kuzungumza na wewe ilikuwa ni kile kipindi ambacho ulikuwa unaumiliki au Mazauji na miliki mwezi wa 9. Hebu uzungumzie kidogo mwezi wa 9 ulikuwaje, na baada ya kutoka kwa mwezi wa 9 matukio yake yalikuwaje?
Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mwezi wa 9 ambao nilikuwa nimeusema kwamba ule niliuita ni mwezi wa mazauji. Mwezi wa mazauji, mwezi wa Fadhili Masanza, mwezi wa Timu Masanza na mengineyo. Walillahi alhamdu, kupitia mwezi ule tulifanya mambo mengi sana sana sana. Tuliachia kaswida ya Tumtakieni Rehma ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri. Tuliachia video ya bwana mdogo Fahmud Masanza, lakini tulifanya kitu kingine cha tofauti, tulikuwa na birthday party ambayo ilikuwa nzuri tu katika tarehe 14 mwezi wa 9 ya vijana wangu na Suleiman Masanza. Lakini pia kwa haraka haraka tu ndani ya mwezi wa 9 tumekamilisha 50% ya video ya Tumtakieni Rehma, tumebakisha 50%. Lakini pia nimshukuru sana Mungu kupitia Tumtakieni Rehma, nimebahatika kupata mialiko sehemu mbalimbali kwenda kufanya show, lakini nyingi zitakuwa ni mwezi wa 12, mwezi Disemba. Kupitia kaswida ile imepokelewa vizuri sana sana, namshukuru Mungu na tunaendelea kupambana. Kwa hiyo inshallah ikitoka video yake ninaweza kusema zaidi kuhusiana na mwezi wa 9.
Haya, tukiachana na hilo, mafanikio ya Mazauji ambao tayari walikuwa wameuteka mwezi wa 9, sasa tuko mwezi wa 11. Lakini ni hapa nyuma tu tarehe 28 mwezi wa 10 kulifanyika tamasha la Baitul Halal pale City Mall. Wasanii walikuwepo kutoka nje ya nchi kama vile Burundi, Kenya, lakini pia baadhi ya wasanii wa hapa nchini. Lakini Fadhil Fukhair Masanza hatukumuona wakati tumezoea kumuona katika matamasha makubwa. Nini sababu?
Kwanza kabisa nisingependa sana kuizungumzia Baitul Halali kwa sababu nilikuwepo lakini sikuwa Dar es Salaam kwa kipindi kile, ingawa nilibahatika kurudi mapema kabla ya siku ya ile tamasha, ila tayari nishatoa udhuru mbalimbali kushiriki kutokana na hizo taratibu za safari. Lakini pia tukizungumzia zaidi kuhusiana na Baitul Halali, bado tuna kila sababu ya kuendelea kuikuza tasnia yetu ya kaswida kwa namna mbalimbali, ikiwemo watu kutokuzoea kwamba eti kila tamasha linalofanyika basi lazima Masanza awepo au lazima Shauki awepo au lazima Mbigili awepo au lazima mtu fulani awepo. Hapana, lazima kuwe kuna utofauti kwamba ile ni Baitul Halali na ni special kwa ajili ya mtu fulani na watu fulani. Sawa? The rest utakapomsikia Masanza ameandaa, usije ukategemea kwa sababu Masanza ameandaa basi Shauki atakuwepo, yani lazima tu atakuwepo. No, isiwe hivyo. Kwa hiyo ile ni burudani kwa watu fulani na hivyo. Lakini pia niseme tu kwamba sikuwa official rasmi kwa ajili ya Baitul Halali.
Hicho ndo ambacho nataka nikuulize, ni kuwa umealikwa katika Baitul Halal au ilikuwa tu ni Masanza labda ajipendekeze aende tu bila kupata ule official, yani mwaliko official?
Mwaliko official zaidi ungekuwa na maana zaidi. Ingekuwa ni mwaliko official ungekuwa na maana zaidi, lakini wakati jambo linaandaliwa, iliandaliwa na mipango ilikuwepo, lakini the rest pia uwepo wetu ulikuwa unaonekana, umuhimu wake ulikuwa unahitajika. Lakini kama nilivyosema, mtu anapopanga jambo si lazima mtu fulani awepo au si lazima mtu fulani awepo. Kwa hiyo shortly haikuwa official kwa Masanza.
Kuja waimbaji wengi kutoka nchini Kenya, labda Kumeonesha taswira gani kwa waimbaji wa humu nchini ambao hawakupata mialiko official?
Mimi napongeza kwanza ule ujio wa wageni kutoka nchi mbalimbali, kutoka sehemu za nje, kwa sababu ndio kukua kwa tasnia, na maana kunabadilisha mawazo, japo si mara ya kwanza kwa watu kutoka nje kuja. Lakini pia Baitul Halali au event planning ndio huwa inatafsiri inamtaka nani. Wakati una plani jambo lako lolote, tayari picha yako inakuja kwamba kwa jambo hili, yani lile jambo lenyewe ndio linamtaka mhusika kuvaa lile jambo. Kwa hiyo pengine si lawama kwamba Masanza hakupata mwaliko official, no, pengine lile jambo lenyewe jinsi lilivyokuwa limeratibiwa halikuhitaji uwepo wa Masanza, au halikuhitaji uwepo wa msanii fulani, au halikuhitaji uwepo wa mtu fulani. Kwa hiyo aliye plan lile jambo ndio alikuwa na taswira ya jambo lake jinsi linavyokwenda.
Haya, tukiachana na hayo Fadhil Masanza, labda tutarudi tena hapo baadaye, lakini turudi katika hili ambalo tunaliendea. Tunaendea katika uzinduzi wa albamu ya Mianga kutoka kwake Suleiman Munta. Unalizungumziaje hili katika kukua kwa tasnia ya kaswida?
Mimi kwa mtazamo wangu bado tuna changamoto kubwa katika kuyaendea mambo yetu, lakini mwisho wa siku tutafika, kwa sababu tulipoanzia sipo tulipo. Mpaka sasa hivi kuna maendeleo yanaonekana kwamba, kwa sababu mwanzo ilikuwa hamna mtu kuzindua albamu, mtu kitoa tu kapeleka kwa muhindi akanunua, asiponunua utatoa kopi mwenyewe utaenda kuuza uza namna hiyo. Lakini kitendo cha kuandaa event maalum kwa ajili ya uzinduzi, hilo ni jambo kubwa sasa hivi, na maana tunaendelea kadri siku zinavyoenda mbele. Kwa mimi kwa hili nasema tuko mbali, tumesogea na tunaendelea kufanya mambo mazuri, tunaendelea kufanya vitu vikubwa mno mno. Nipongeze sana kwa mtu ambaye ameandaa tamasha hili la uzinduzi wa albamu yake.
Tukirudi hapo, labda ili msanii, kwa mfano, kwa ufahamu wako, ili msanii afikie kuzindua album, kwa ufahamu wako anatakiwa awe na kipi na kipi na kipi labda?
Kwanza wewe amekamilisha album kwa ujumla, kama ni video au audio, depends naye mwenyewe anataka kuzindua album aina gani. Kwanza awe amekamilisha kwa, yani ile CD yenyewe cha kwanza kabisa awe amekamilisha ile. Lakini pia kitu kikubwa ambacho tunakwama sisi ni kukosa sponsorship. Lazima tuhakikishe tunapata sponsors ambao wanaweza kusimamia ile event na wao wakapata return kutokana na kile ambacho kinafanyika pale. Lakini pia kitu kingine, mtu ili aweze kufikia kufanya uzinduzi wa album, unajua kuna vitu ambavyo tumekariri kama wanakaswida kwamba tunashindwa kutofautisha tamasha la burudani au na vitu vingine na uzinduzi. Uzinduzi ukawa hata watu 10 tu, tukafanyaje? Tunaizindua rasmi ile nani album. Lakini pia unaweza ukawa na crowd, ukawa na watu wengi kwa ajili ya kuzindua ile, lakini upate support ya ile kufika mbali zaidi. Lakini pia uzinduzi una tafsiri nyingi. Unaweza ukazindua kile kitu kwa ajili ya watu wachache, au ukazindua kitu kwa ajili ya watu wengi, au uzinduzi ukapatikana kwenye media to media, zikafahamu kwamba kuna kitu fulani leo kimekuwa launched. Na maana media zinapotambua vile, ni jamii kwa ujumla kumefikiwa kuna kitu fulani kinacho nini. Kwa hiyo kimsingi tuwe tunatofautisha sana matamasha na yani matamasha ya Idi au burudani za kawaida na yale mauzinduzi.
Katika uzinduzi huu labda Fadhil Masanza na Mazauju kwa ujumla wana nafasi gani katika kulifanikisha?
Katika kulifanikisha sisi tumejipanga kwa ajili ya burudani zaidi, sisi tupo kiburudani, na niseme tu imekuwa ni kawaida ya sisi kama wasanii waimbaji kaswida kupeana support, hasa mwenzako anapokuwa na jambo lake. Kwa mfano hii ni zamu ya Munta, anafanya uzinduzi wake Suleiman wa albamu ya Mianga. Kwa hiyo mimi ni jukumu langu kuhakikisha nampa support yeye aweze kufikia yale matarajio yake. Kwa hiyo mimi na crew nzima Mazauji tutakuwepo pale katika kuhakikisha tunafanikisha tamasha hili liwe la kupendeza. Kwanza liwe la kupendeza, baadaye liwe na manufaa kwa yule ambaye ameandaa tamasha lake.
Haya, tukirudi katika upande mwingine, labda kwa sababu nimekwambia nina mambo matatu, labda jambo la mwisho la kuliendea, kuna hizi tuzo.
ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya wasanii kategori mbalimbali ikiwemo msanii bora wa mwaka, kaswida bora, msanii chipukizi. Labda unazifahamu, na kama unafahamu nini kuhusiana na tuzo hizi?
Okay, kwa deeply sifahamu sana, lakini taarifa ninazo. Na kwanza kabisa mimi nimepongeza sana mtu aliyefikiria, heshimu sana jambo ambalo mtu ameliwaza kwa sababu ameliangalia mbali zaidi. Sipo ndani ya yule mtu ambaye amefikiria na kuandaa hilo jambo. Lakini nimpongeze kwa nafasi yake na mawazo yake, ingawa bado tuna changamoto sana katika haya mambo. Mambo ya tasnia ya kaswida kwa ujumla. Bado tuna changamoto, tunajaribu sasa kutambaa, kusogea ili angalau tufike mbele. Kwa hiyo mimi kwa ufupi tunampongeza huyu aloandaa hilo.
Kwa upande wako, kwa nini jina la Fadhil Fukhair Masanza halijaonekana, lakini pia jina lolote la Mazauji, yani mtu yoyote ambaye katika kundi la Mazauji hakuna jina lolote ambalo limeonekana, kwa nini?
Kwanza kabisa mimi hufanya mambo kwa utayari, lakini pia kujipanga ni kitu muhimu sana. Kategori zote nazoziona ni nzuri, lakini pengine mimi sijajiandaa kupitia zile kategori ambazo zilizoko pale. Kwa mfano, naweza ikawa nazungumzia kaswida bora ya mwaka. Mimi sikujiandaa na kaswida ambayo labda inaweza ikatrend mwaka huu, labda ni miaka kibao au miaka mingi au vyovyote vile. Lakini pia inaweza ikawa natafutwa video bora. Mimi video nimefanya 2009, 2010, video nimefanya muda wa karibu ni 2013, ikiwa bado tunaendelea kujitengenezea katika mazingira ya masoko yetu. Kwa hiyo siwezi nikaingiza kaswida yangu kwenye kategori ya kuwa ni kaswida bora wakati bado sijajipanga. Kwanza kabisa nijipange, na ninapofanya kitu nifanye kitu kwa uhakika zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo bado sikuwa tayari katika mazingira hayo. Lakini pia kuna kitu ambacho nachotamani sana kukijazia kwa wasanii wenzangu, hasa katika mambo ya tuzo kama hivi. Suala la kuomba kura ili nionekane bora, ubora hauombwi. Ubora huwa unaonekana. Kwa hiyo wasanii tusilemae kuwaomba watu watupigie kura eti tuwe bora, bali tufanye kazi zetu kuwa bora ili watu watutambue kwa ubora wetu, lakini wasitambue kwa ubora wa kuomba au wa kununua. Mathalan, kaswida yangu mimi sio bora, alafu kaswida ya Suleiman Munta ni kaswida bora, kaswida nzuri kabisa kwa mtu mwenye wizani wa kupima ubora wa kaswida na vitu vingine. Lakini by then mimi nina mashabiki wengi sana kutokana na kile ambacho nachokifanya, ama nina nguvu kubwa ya ushawishi kwa kuambia watu waweze kunipigia kura na wakani. Unanifahamu vizuri eh? Nikawaomba watu nikawashawishi watu kwa nguvu wakanipigia kura pamoja na kile kitu changu kibovu. Mwisho wa siku, kutokana na kura zangu kuwa nyingi, nikashinda kuwa msanii bora au kaswida bora. Wakati Suleiman Munta amefanya kaswida nzuri yenye ubora wa kutosha, lakini hana wale mashabiki wa kumpigia zile kura. Kwa hiyo bado tutakuwa tunarudi nyuma na kujiongopea nafsi zetu endapo nikajikuta nimeshinda kwa kushawishi mashabiki wanipigie kura ili nionekane mwimbaji bora, alafu yule bora anaendelea kubaki. Kwangu itakuwa ni dhambi na ni dhuluma.
Hata mimi pia ningeambiwa bana, unagombania kitu fulani. Kwa mfano mwanasiasa hawezi kukaa hivi nyumbani akasubiria labda watu watakuja kumpigia kura, lazima atajinadi. Lakini tukirudi labda kwa wale ambao wameandaa hizo tuzo, mfumo ambao wameuweka labda wa upigaji kura, mfumo wa kuchagua huyu ni bora au kaswida hii ni bora, unautazamaje mfumo mzima?
Kwa taarifa nilizozipata awali, kwanza niliambiwa kura zitakuwa ni za wazi, kwa hiyo mshindi atakuwa yuko wazi. Pia kwa upande wangu ile haikunibariki sana, nikaona tunakosea kwa sababu matokeo yake ndio yanakuwa haya ya msanii kujiongopea kwa kujiona yeye ni bora kwa sababu ameshinda na kura za mashabiki wake. Kwa hiyo sijajua ni mfumo gani mzuri ambao angetumia ili kuhakikisha kwamba msanii bora wa mwaka anatoka kuwa msanii bora kwa vigezo vya ubora wa kile anachokifanya, si ubora kwa sababu ya kura nyingi za mashabiki. Kelele nyingi za uwanjani hazileti matokeo ya ushindi wa magoli uliofungwa. Eti kwa sababu nyie mlishangiliwa sana ndio mmekuwa bora, mmeshinda.
Wakati magoli yanaonyesha idadi ya kufungwa, nyinyi mmefungwa mengi zaidi, ila mashabiki wenu na timu yenu walishangilia sana.
Kwa mtazamo huo, kwa sababu mpaka saa hizi kuna wasanii wengi ambao bana kuna wengine wanataka kuvunja kabisa urafiki kwa sababu mtu anaona hatoi ushirikiano katika kumpigia kura. Bana, piga kura, nitumie message nihakikishe kama wewe kweli umenipigia kura, kwa sababu na tunaamini kama kura ni siri. Mara nyingi yani kura inatakana iwe siri. Mtu akishapiga kura bana sijulikane kama umepigiwa na nani, lakini kuna watu wanavunja mpaka urafiki. Unaonaje mustakbali wa soko la kaswida, lakini pia mustakbali wa tuzo hizi za kaswida hususan katika mfumo huo?
Kwanza wasanii kubezana, kugombana, kunani katika dini sio. Ithnani la yanzurullahu ilaihima yawm alqiyama, watu wawili hawatatizama na Mwenyezi Mungu, katu ya rahim wa jarusi. Kwanza mwenye kukata udugu, kitendo cha kutengeneza bifu hizo ni kuvunja udugu ambao katika dini ni makosa. Lakini kwenda huko hakuna maana, hakuwezi kutufanya sisi kuwa bora kwa kuchukiana eti kwa sababu yani shabiki huyu kampigia simu Munta hajanipigia mimi Masanza, shabiki huyu kampigia Huraira hajampigia Shauki, shabiki huyu kampigia fulani hakumpigia fulani. Halazimishwi mtu kupenda, halazimishwi mtu ubora. Kwa hiyo binafsi mimi ni wasii tu wasanii wenzangu ambao wamebahatika kuingia katika hivyo vinyang'anyiro, huu ndio wakati wa kuonyesha mapenzi ya kweli na usanii wa kweli. Usimchukie shabiki eti kwa sababu hajakupigia kura. Mpende ambaye hajakupigia kura kwa sababu ameona mapungufu yako, ndio maana akaacha akaona ubora wa mtu fulani. Tengeneza ubora ili kesho aache kumpigia yule kura, akurudi kukupigia kura wewe.
Kuna tatizo kubwa sana katika tasnia ya kaswida kuto kushirikiana. Kwa mfano mimi Masanza una jambo lako hunishirikishi mimi, lakini baadaye unakuja kunilaumu kuwa bana kuna watu bana hawataki kuonesha ushirikiano, wakati hukunifuata mimi official bana kuniambia bana kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Hili unalizungumziaje hususan katika kukua, lakini hapa ilipofikia soko la kaswida, je, unahisi tutasogea mbele au tutarudi nyuma?
Hilo kwanza nategemea na roho ya mtu. Hilo la kwanza kabisa linaanza kuwa na roho ya mtu. Kama mtu una roho ya ubinafsi, hata iweje haiwezi kufichika. Lazima itaenda mahali itafika, itadhihirika.